Naam, shukran sana Rahma Rashid kutoka Lamu. Na sasa turejee kwake Michael Mutinda ambaye alikabiliwa kidogo na tatizo la angavu. Mutinda, kama unatupata kwa sasa, ni vipi ambavyo jamii katika kaunti hiyo inahamasishwa kulinda ama kuhifadhi mazingira?
Na Hassan Mugambi, nimekupata kwa njia mufti kabisa. Kabla tupotee angani, tulikuwa tunazungumza na afisa mkuu wa shirika moja hapa ambao wameweza kufadhili ama wanazungumza na vijana wa eneo hili na akina mama, kwa sababu kuna vikundi mbalimbali ambavyo wamevileta katika mkahawa huu waweze kuhamasisha kutafuta fedha ambazo shirika hili linatoa kwa ufadhili wa kupanda miti kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, na wanashirikiana na serikali ya kaunti ya Makueni, na wameweza kutufahamisha kwamba wako kwenye kaunti 13 katika mbinu hizi. Kabla twende tupotee angani, ulikuwa unatuelezea nini mnachokifanya hii leo?
Sisi tuko na mradi inaitwa TerraFund. Hii mradi tunahakikisha kwamba tunasaidia vikundi ambazo ziko huko chini kabisa zenye zinashughulikia mazingira, zenye zinapanda miti, zenye zinapanda miti ya kienyeji, miti ya matunda, hiyo miti yote. Sasa tunataka kuwasaidia ili waweze kupata hizi fedha za kupanda hiyo miti. Tuko na approximately milioni 12 dola ambazo tunataka kusaidia kaunti 13 Kenya na pia eneo zingine za Rwanda. Sasa kwa hivyo tunaomba tu watu wajitokeze, tusha advertise watu wajitokeze wa apply hizi pesa ili waweze kuchunga mazingira yetu, sababu ni kazi yetu kama watu. Hii ni nchi yetu, tunastahili kuichunga, na sababu pesa ziko, watu wa apply ili waweze kupanda hizi miti, waweze kuhakikisha wanajisaidia, sababu sio miti peke yake, pia wanasaidika ili waweze kupata chakula, ili waweze kupata matunda, ili waweze kupata biashara, ili waweze kusaidika.
Labda kupitia milioni 12 hizi dola za Kimarekani, labda mna mpango wa kupanda kama miti mingapi ama katika eneo kama ukubwa gani?
Sisi hatuambiangi miti watu yenye watapanda, wao wenyewe wa apply, waseme wanapanda miti ngapi, sababu wao wenyewe ndio wanajua ni wapi ambao kunahitajika miti, sababu wao ndio wako huko mashinani, wao ndio wanajua ni wapi wataweza kupanda miti. Kwa hivyo ndio maana tunawaambia watu wajitokeze, wa apply hizo pesa ili watu waambie ni viti gani wanataka kupanda. Sisi hatuwaambiangi watu watapanda miti ngapi, ni wao wanajua shida zao zenye ziko huko chini, kwa hivyo wapande wao wenyewe.
Labda tukimalizia, Mugambi, nizungumze na katibu mkuu wa kaunti ya Makueni, County Secretary, kwa sababu kaunti ya Makueni mwaka uliopita iliweza kushuka ile inaitwa forest cover iliweza kushuka kwa 2.4%. Wacha watueleze labda wana mipango gani ya kuimarisha ama kuhakikisha kwamba mnaongeza idadi ya misitu kaunti ya Makueni.
Kwa jina naitwa Dr. Justin Kiambi. Mimi ndio the County Secretary, the Government of Makueni County. Na kwanza nashukuru sana nyinyi Citizen kwa kuja for the coverage of this program. Kwanza kabisa ninashukuru tena World Resources Institute kwa kuja tena kuungana nasi. Ninaelewa out of the 13 counties we are the few selected from Eastern to benefit from this program. So unajua Makueni ni it's inherent and semi-arid region, and the weather change and the climate change has really impacted too much. Our rivers are drying, our food levels are going down because of the trees which are probably drying up or they are being cut down, and the replenishment is becoming a challenge. Na ninasema serikali ya Makueni imejaribu sana. In fact, through our department ya lands, tumejaribu, we have gone even beyond a million planting of trees. Na sasa ninashukuru sana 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 kwa sababu ya World Resources Institute kwa vile wamekuja kuungana na sisi. Vikundi vyetu huko mashinani labda pesa ni adimu, lakini hata hivyo tunajaribu kuwasukuma kuangalia kama tuta empower ndio wa step up the tree planting.
Sawa. Asante. Asante katibu. Ni katibu wa kaunti ya Makueni akizungumzia swala hilo, na wanasema kwamba wameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanaongeza idadi ya misitu hapa kaunti ya Makueni. Sina la ziada kwako Hassan Mugambi.
Naam, shukran sana Michael Mutinda kwa hayo. Lakini sasa mpenzi mtazamaji, Mutinda anatutamatishia awamu ya kwanza ya Sema na